Fedha hizi zirudi katika Wizara ya Vijana ili vijana wawe wanajua kwamba sisi fedha zetu ziko katika Wizara ya Vijana. Zimeenda kilimo, zimeenda uvuvi, zimeenda ustawi wa maendeleo, zirudi vijana ili wao Mheshimiwa Waziri awe anazisimamia mwenyewe. Sasa kama vijana wanaenda huku wanawaambia rudi huku, hii haitaweza kuwasaidia. Lakini ombe serikali, Mheshimiwa Waziri, mimi na imani sana Mheshimiwa Nanauka, hawa vijana wana shida wa kuwa matajiri, na Mheshimiwa Rais ndoto yake ni kutengeneza vijana wengi kuwa matajiri.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Swala la mikopo kwa vijana tayari limeshaanza kupata mjadala. Vijana tayari wameshaanza kulalamika, baadhi yao kwamba hawajapata mikopo, na wengine wakidai kwamba tayari mikakati iliyopo si mikakati ya kusaidia, badala yake utaratibu uliopo ni utaratibu ambao unamfanya yule muhitaji akate tamaa mapema. Sasa tukumbushane kwamba tangu mwanzo nilisema kabisa kwamba hivi mimi sioni kama mikopo ndiyo suluhisho la kumsaidia kijana wa Kitanzania kujikwamua kutoka kwenye umaskini. Badala yake mimi mikopo niliitazama kuwa ni njia ambayo itaendelea kuwafanya vijana wengi waingie kwenye madeni ambayo hawana uwezo wa kuyalipa. Kwa nini? Kwa sababu wengi wao ambao wanaomba mikopo, wengi wao hata biashara hawajawahi kufanya, ila wanaamini wakipata pesa wanaweza wakaendesha biashara, jambo ambalo sio kweli. Kama haujawahi kufanya biashara au haujawahi kusimamia biashara, unaweza ukafikiria kwamba hivi ukiwa na pesa unaweza ukaanzisha biashara yoyote, lakini fikiria kuna watu ambao walikuwa na fedha na walifilisika. Maana yake kumbe unaweza ukawa na fedha bado usiendeshe biashara kama unavyotaka. Sasa nikajiuliza kwamba mimi ningeulizwa sasa, wewe kama kijana wa taifa hili unaishauri nini serikali, nini ifanye kuhakikisha vijana na wainua kutoka kwenye umaskini? Kwanza kabisa nipende kuwajulisha kwamba umaskini wa Tanzania, wa vijana wa Kitanzania, sio kwamba hatuna rasilimali, hapana, isipokuwa umaskini wetu unakuja kwa sababu sisi ya kutokuwa organized, tuko disorganized. Yani kila mmoja anataka apambanie kitu chake, yani ubinafsi. Siku wa Tanzania tukiondoa ubinafsi, tayari hakutakuwa na kijana ambaye atakuwa ni maskini, kwa sababu taifa letu ni tajiri tayari. Sasa ningefanyaje? Kwamba mimi sasa ningeishauri serikali kwamba iangalie kwamba ni uti wa mgongo wa uchumi wa taifa ni nini? Ni kilimo. Maana yake serikali ilipaswa sasa iwekeze kwenye kilimo. Na maswali ya kujiuliza kwamba mimi taifa langu lina nini? Lina ardhi kubwa, ndio. Haya, maji yapo ya kutosha. Kwa hiyo ninachopungukiwa ni zana za kilimo. Sasa hapa ninachokifanya, serikali ingechukua zile fedha ikaamua kuwekeza kwenye kilimo, ikaagiza vifaa vya kilimo, kisha ikawaambia vijana wanaohitaji waandikishe majina yao, iwakabidhi vifaa pamoja na mashamba pamoja na mbegu. Jukumu ambalo serikali ingetakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba huyu anayevuna, huyu kijana anapata sehemu ya kuuza. Maana yake serikali ingeandaa pia kuwasaidia kupata masoko, sehemu ya kuuza, na huyu kijana angeambiwa sasa, pambana uhakikishe unarejesha fedha kwenye taifa lako, tujenge uchumi. Vijana tunaweza tukiwezeshwa.